Joseph Mchapeni ameanza kwa kasi na Abuu Malume ni huyu mwenye bukta nyeupe yenye ufito mweusi na elastic nyeusi, lakini Joseph Mchapeni ni huyu mwenye bukta nyeusi, ufito wa njano, gloves za blue. Namna hiyo. Boxing la bwana, hakuna mchezo mzuri duniani kama masumbwi. Kitasa kimoja chini. Joseph Mchapeni anamwambia vipi, tunaendelea? Mwamuzi anamhesabia, anafuta Malume, na Malume ni neno la South Africa, Kiswahili ni mjomba. Mjomba akakutana na Joseph Mchapeni, kiboko ya Mwanafyale. Joseph Mchapeni amescore ngumi mbili tatu na ameanza kwa kasi, huenda kuna kitu anakitafuta, sifahamu. Huenda anataka kumaliza mapema, sifahamu. Acha tutazame raundi ya kwanza, ni uzito wa super featherweight, raundi 4 kutoka katika uwanja wa ndani wa Taifa Indoor jijini Dar es Salaam. Hii ni Clouds TV. Nikwambia Lingwando bado hajapanda namna hiyo, Chokora hajapanda, James Kibazange hajapanda. Huyo ni Abuu Malume na Joseph Mchapeni. Mwana Fyale aliyakanyaga kwa Mchapeni, alipata makonde kavukavu siku ya kupima uzito. Joseph Mchapeni amepigwa panchi moja tu imempeleka chini na ukumbi wote umeinuka. Mwamuzi anamhesabia, anamwambia tunaendelea, hatuendelei, tunaendelea. Joseph Mchapeni amemwambia anaendelea bwana. Naam, raundi ya kwanza imemalizika, wote wametikisana vyema. Joseph Mchapeni dhidi ya Abuu Malume. Wakati raundi ya kwanza inaanza, ilikuwa na kashikashi za aina yake, na mwisho wa siku watu wakiamini kwamba huenda kuna kitu Mchapeni anakitafuta, lakini pia Abuu Malume amerudi kwa kasi aina yake. Tupate mapumziko. Hii ni Clouds TV, mimi naitwa Somba.
Umeona mambo yalivyokuwa ya ajabu.
Abuu Malume, Joseph Mchapeni, vitasa vya aina yake vinaendelea kurindima katika kamba nne za National Stadium Indoor. Bwana Mchapeni kakutana na nyingine. Refari anasema ngoma imeisha, ngoma nagwa. Amepigwa technical knockout na anamwambia hapa hawezekani na haiwezi kuendelea. Hicho anachokiona ni mwalimu wa Joseph Mchapeni akibishana na mwamuzi na kumwambia bwana, hapana, haiwezekani, sisi mchezaji wetu ama bondia wetu ana uwezo wa kuendelea. Mwamuzi kamtazama akasema hapa hapana, haiwezekani. Na sasa tuone nini kinaenda kutokea, kwa sababu mwamuzi amesema pambano haliwezi kuendelea, lakini walimu wamegoma na Mwamuzi anaenda kuongea na majaji sasa.
Halo.
Sasa
Tunaye mshindi kwa technical knockout raundi ya pili dakika 1.8.
na raundi ya pili dakika 1 sekunde 8, Abuu Malume ameweza kumdondosha Joseph Mchapeni
Mshindi kutoka kona ya blue, Abuu Malume.